Huyu mheshimiwa wetu Sloya alikuja kwangu akaniambia hii, nikasema wa, na mimi najua hii mambo imewachwa. Tutafanya nini tu appreciate vijana wetu ambao wamefanya mtihani vizuri? Tukakubaliana, kanauliza wewe unaweza kukubali unipatie sehemu ambapo atakuja wakae na wanunulie soda? Mimi nitanunua soda kwa sababu hata mimi nataka kuunga mkono mambo hiyo. Hata kama kuna chakula nitapeana, mimi sitaki watoto wangu wakule. Kwa sababu mimi nimeambiwa mahali mmetoka ni sehemu ambapo uzoefu ya fedha iko, si ndio? Na mtu kama huyu Anani Alukwili ako wapi? Alukwili amepata marks 377. Marks ngapi? 377. Kwa sababu mimi najua chifu amechagua wale ambao wametoka katika sehemu hizo, ni kumaanisha amefanya bidii sana mpaka kupata marks 377.
And an orphan.
Na wewe ni orphan. Kusema ukweli, mimi najua tu Mungu atafanya maajabu.
Ukienda shuleni uende usome na bidii, si ndio? Hata tukienda kwa Biblia, wale watu wenye Mungu alikuwa anawekewa mkono wakuwe wafalme walikuwa wale watu wenye walikuwa wanatoka kwa background gani? Ya chini kabisa, si ndio? Yaani Mungu anafanyanga mambo yake ya ajabu. Sasa mkisoma na bidii na Mungu atupe uzima, kesho mtakuwa kama MCA. Mtakuwa kama Sloya. Hata Sloya tena alikuwa tu namna hiyo. Na wengine wengi, hata sisi wengine, hata sisi tulianza kufanya kazi ya kidogo kidogo, kuosha gari, kulimia watu kidogo, kujinunulia kitabu. Si ndio? Kwa hiyo lazima mtie bidii.
Thank you. I would like to congratulate you. Uende usome na bidii.
Usome na bidii, si ndio?
Asante, congratulations. Uweke bidii kabisa. Next time tuone MCA, ununue kitabu kutoka kwa Mheshimiwa Sloya pamoja na wewe mama. Asante sana. Barikiwe, usome na bidii. Tuko pamoja na nyinyi.
Naitwa Tracy Kalunda Mwange. Nilikuwa nasomea katika shule ya St. Matthew Academy. Nimefurahi kuja hapa na wamenisaidia, nitasoma na naomba Mungu ambariki na nilikuwa na alama 312.
Kwa majina naitwa Alex Mdogo na nimefurahi kupokea zawadi kutoka kwa Mheshimiwa Gamsiel Sloya na naomba Mungu aweze kumbariki. Na kutoka nimepata alama 282 kutoka shule ya Kegondi.
Kwa majina naitwa Stacy Haveta. Nilikuwa nasoma Lusui Primary School. Leo tumepewa pesa za kufanya shopping na Mheshimiwa Sloya na tumefurahia sana. Asante. Niliitwa shule ya Friends School Kaimosi Girls.
Mi naitwa Laura Kavulani na primary nilikuwa nasoma Kigulenyi na nimeitwa Msoli Girls na leo tunapokea kitu na mheshimiwa na tumefurahia sana. Mheshimiwa Sloya.
Mimi naitwa Happiness Lwane. Nimefurahia sana vile tumesikia mwito. Mheshimiwa wetu Sloya aliweza kutuita wazazi wenye hatuwezi, ametusaidia na watoto wetu. Ametupea shopping ya watoto wataenda kuanzia nini shule, shopping yenye watoto wataenda kufanyia shuleni, na tuko wazazi wengi tunampongeza sana.
Pamoja na mheshimiwa tena Asava ametusaidia sana. Kwa hivyo tunampongeza sana, tunasema Mungu amsaidie, hata akienda kura apite ili aweze kusaidia wengine vile ametusaidia sana. Tulikuwa kwa hali ngumu yenye hatukuweza hata kusomesha watoto, lakini vile ametuanzishia msingi, tunajua atatusaidia mpaka mwisho. Kwa hivyo tunamshukuru sana. Tulikuwa kwa hali ngumu sana. Kwa hivyo tunashukuru mheshimiwa vile ametuita, tuko na nguvu, tumefurahia sana.
Naitwa Ruben Mahangilo Mienzi kutoka Kisatiru Sublocation, West Maragoli. Siku ya leo tarehe 31 niko kwa hoteli ya Hams. Nimekutana na Mheshimiwa Hamsi na representative wa Mheshimiwa mtarajiwa Macleans Sloya na MCA mwingine Miss Gladys Onalo wako. Mwenyezi Mungu, nimefurahia siku ya leo kwa sababu sikutarajia nitapata shopping ya shilingi 2,000 kutoka kwa Mheshimiwa Sloya. Nimeshukuru, nimepiga asante kwa sababu sikuwa na chochote ambacho ningefanyia shopping. Kwa hivyo narudishia Mr. Sloya asante, Mungu amlinde na Mungu afungue. Sisi kama watu wa West Maragoli tuko tayari mwaka wa 2022 ikifika tutampigia kura.